Haleluya mpendwa katika Bwana, ni wasaa mwingine tena na majira mengine tena ambayo Bwana imempendeza tuweze kuleteana habari mahususani kabisa neno linalowiana na wakati na majira tunaoishi, na si tu bora neno, lakini neno lilobeba matokeo ya majira ambayo tunayaishi kwa hivi sasa hapa duniani. Jina la Mungu wa Yakobo, jina la Mungu wa Ibrahim na Isaka na Yakobo lipate kuinuliwa, ambao ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliyeweza kushinda na zaidi ya kushinda, na akaweza kumnunulia Mungu watu wake wa kila kabila na kila jamaa. Nami na wewe ndio matokeo ya Yesu Kristo pale alipoweza kutufia msalabani, na lengo lake ni ili tupate kukombolewa. Litukuzwe na lipewe sifa milele yote, na heshima zimwendee yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani, tukitengeneza nyikani njia kuu ya Bwana Mungu wetu na tukinyoosha mapito yake. Basi moja kwa moja, wakati ninaleta neno la majira, na si tu bora neno, na lengo la ni Mungu kutaka kuleta neno hili la majira ni ili watu wapate kujua kwamba hata maneno ya Mungu huwa yana wakati, yana msimu wa kutimilizwa, sawa sawa na neno la Mungu linavyosema ni wakati ulioamriwa. Kwa neno la Mungu likifikia wakati wa kutimilizwa, hakuna kinachoweza kuinuka wala kusimama, ili hali kila kinachotaka kuzuia huwa kinapisha neno la Mungu lipate kusimama na lipate kuleta matokeo kulingana na wakati ulioamriwa. Moja kwa moja ninaomba tuombe. Baba, ninakushukuru wa Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, ambaye umetupatia mwanao Yesu Kristo, naye mwana akatupa Roho msaidizi anayetufundisha, anayetuelekeza na kutuonyesha njia itupasayo kuenenda. Nami nikimsihi Roho msaidizi awe pamoja nami, akitumia kinywa hichi, akitumia ufahamu huu, akiweza kunifundisha kwa kupitia kinywa hichi, na msikilizaji aweze kuyapokea yale ambayo ni mafundisho kutokea kwa Roho Mtakatifu akipitia kinywa hichi. Nikiwa nimeomba na kuamini kwamba mtazamaji ambaye yupo katika channel hii anayenifuatilia atafuatilia ujumbe huu kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili apate kujua yapi ambayo Mungu anasema kwa taifa la Israeli na mataifa yote duniani. Amen. Basi moja kwa moja niweze kwenda kwenye kichwa cha somo husika kinachosema ikiwa nimeruhusu vita kwa taifa langu Israeli lililoitwa kwa jina langu, je, mataifa yasiyoitwa kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi, Bwana wetu Yesu Kristo, je, wanadhani ya kwamba hawatakinywea kikombe cha ghadhabu yake, asema Bwana? Basi moja kwa moja niweze kwenda kwenye uthibitisho wa maandiko matakatifu yanayotuonyesha ni kwa namna gani Mungu anazungumza kwamba ilihali taifa lake Israeli linakabiliwa na linakabiliwa vikali, na huku nao wakijibizana kwa mapigo na taifa la Irani na mataifa yote ambayo yanatamani yaifute Israeli usoni pa nchi. Je, wanadhani ya kwamba Mungu anaweza kunyamaza kimya? Hebu tuangalie Biblia takatifu katika kitabu kitakatifu cha sheria ya ufalme katika ile Yeremia. Tuangalie Yeremia 25. Yeremia 25 na ule mstari wa 26 inatuambiaje? 25, 26 inasema, na wafalme wote wa kaskazini, walio mbali na walio karibu, wote pamoja na wafalme wote wa dunia wakao juu ya uso wa dunia, na mfalme wa Sheshaki atakunywa baada yao.
Ikiwa na maanisha ya kwamba ikiwa taifa la Israeli linapitia na yapo mataifa ambayo yanajibizana na taifa la Israeli, yanapigana au mengine bado wala hajashiriki kuikabili Israeli moja kwa moja, je, wanadhani ya kwamba ikiwa Mungu ameruhusu katika taifa aliloliita kwa jina lake kuwako na mabaya, kuwako na vita, je, mataifa haya ambayo yanaigusa Israeli hali yao itakuwaje? Ndio maana utaona mstari wa 27 anasema, nawe utawaambia hivi, Bwana wa majeshi asema hivi, nyweni na kulewa, manake watakinywa kikombe cha ghadhabu ya Mungu kwa njia ya vita, na kuanguka na msiinuke tena kwa sababu ya upanga nitakaopeleka kati yenu. Tena itakuwa, mstari wa 28, Bwana asema tena itakuwa kama wakikataa kukipokea kile kikombe mkononi mwako wanywe. Manake wengine hamtaki kupokea neno hili kama sehemu ya kukuhabarisha yale ambayo yataikabili nchi mbalimbali zinazofanya mzozo, zinazogombana au zinazopigana na Israeli. Zikiambiwa, je, unadhani ya kwamba hamtapokea kikombe kilicho mkononi mwako wanywe? Ndipo utakapoambia Bwana wa majeshi asema, lazima mtakunywa. Kwa hiyo hapa tunaona Bwana anasema ikiwa taifa lake ni kama mtu akwambie, ikiwa baba anaweza akamwadhibu mwanaye mwenyewe, je, yule ambaye sio mwanaye na amekosea naye atakuwa katika hali gani? Anaweza akawa salama? Kama tunavyoona katika taifa la Israeli. Tunaona pia namna ambavyo Israeli inakabiliwa vibaya na Iran, na inapokuwa inakabiliwa ni Mungu ameyaruhusu, na kuruhusu huku ni moja ya kuonyesha kwamba ni adhabu ambayo ni sawa na mtoto anaweza kumkosea babaye, kwa kuwa baba sio mtu wa kupendelea. Mungu ni Mungu wa usawa. Mungu ni Mungu wa kulipa kwa haki. Kwa kutokana na kulipa kwake kwa haki, inafikia sasa kuonyesha kwamba ikiwa ameruhusu kwa taifa lake mwenyewe lililoitwa kwa jina lake, je, mataifa yasiyomkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, watu wasioamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu kama Irani, mataifa ya Kiarabu ambayo yamegubikwa na Waislamu, hali zao zitakuwaje? Soma Yeremia 25:29 inasema, maana angalia, angalieni ninaanza kutenda mabaya, angalieni ninaanza kutenda mabaya katika mji uitwao kwa jina langu. Je, mtaachiliwa ninyi msiadhibiwe? Anasema hamtaachiliwa msiadhibiwe, kwa maana nitauita upanga. Ndio tunaona upanga kama Marekani umeitwa upanga ule upanga, nitauita upanga ule uwapige wote wakaao katika dunia, asema Bwana wa majeshi. Kwa atauita upanga huu. Kwa hiyo je, kwa wale ambao hawamkiri Yesu kwa kinywa chao ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu na ni Mungu, hali yao itakuwaje katika mabara au mataifa yasiyolitaja jina la Kristo? Na tunaona uthibitisho wa kuwa mataifa mengi duniani yanapitia misukosuko ya bei ya vitu kupanda, na ndipo nikaona kwa mujibu wa kifungu hichi cha Yeremia 49, Yeremia 49 mstari ule wa 25 ukiwa unazungumza kwamba imekuwaje mji wa sifa haukuachwa, umekuwaje mji wenye sifa ya jina la Mungu aliye hai, mji wa furaha yangu haujaweza kuachwa. Kwa hiyo ikiwa kama mji wake haujaweza kuachwa, je, hali duniani itakuwaje ikiwa pale ambapo ndiyo taifa lake? Maanake misukosuko, vitu kupanda bei, mafuta kupanda bei, ina maana vitakuwaje katika mataifa yasiyomtaja Mungu? Itakuwaje katika mataifa tegemezi yanayotegemea mataifa yaliyoendelea? Na nahitimisha kwa kifungu hichi cha Yeremia 25 32, 33. Yeremia 25, Yeremia 25, tunaona Yeremia 25, 32 na 33 inasema, Yeremia 32 na ile 33, 32, 33. Maana Bwana wa majeshi asema hivi, tazama uovu utatokea toka taifa hata taifa, na tufani kuu itainuliwa toka pande za mwisho wa dunia. Nao waliouawa na Bwana siku ile watakuwako toka upande mmoja wa dunia hata upande wa pili. Hawataliliwa wala hawatakusanywa kuzikwa, watakuwa kama samadi juu ya uso wa nchi. Hilo ndilo neno ambalo Mungu ameliamuru liweze kutimilizwa kwa wakati na haya majira tunaoishi. Jipange sawasawa ili upate kujua kwamba yale yanayoikabili dunia hayajaja tu kwa bahati mbaya, ni agizo la Mungu ili Mungu atukuzwe na Mungu atakaswe na wajue kwamba Mungu ni Mungu wa Israeli. Nikiwa naamini yale ambayo ulikuwa unajiuliza kwa maswali mengi, kwa sehemu umeweza kupata majibu yako. Amen.